Wakiambatana na askari wao, makamanda wa jeshi tiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waendelea kushikilia ulinzi katika eneo la bonde la KIBUMBA baada ya sehemu moja ya mji huo muhimu wa KIBUMBA kudhibitiwa na waasi wa M23. KIBUMBA ikiwa mpakani mwa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kaskazini mwa mji wa Goma. Silaha nzito nzito hasa mizinga ikirusha bomu kunako ngome za waasi wa M23 ya Kanyamahoro ambako hivi sasa wapatikana.
Donc appuyez ku droite, même direction.
Huku kamanda makamu wa polisi Kivu Kaskazini akiomba wakazi wa Goma kuwa watulivu. Hivi sasa tunapatikana katika bonde la KIBUMBA, ni takriban kilomita 20 kaskazini mwa mji wa Goma. Jeshi pamoja na polisi hivi sasa wako katika maeneo haya kutazama hali halisi kwenye uwanja wa mapigano.
Sinjo yenyewe tuko mission ya la polisi kujua kuchunga polisi, kuisécuriser comme tel. Hapa tuko ba éléments yote yote ya FARDC beko hapa, hakuna hata élément moya anakimbia. Dairi unasikia hata attaque iko nafanyika hapa pale. Mimi nakwambia sema tuko hapa, jeshi mzima iko hapa, population ikuwe kimya, ikuwe na confiance na jeshi yetu iko natumika kazi.
Hapa tuko kwenye uwanja wa mbele wa mapigano ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC linaendelea na mapambano yake katika bonde hili la KIBUMBA. Upande mwingine, Kenya nayo ikiendelea kuongeza idadi ya wanajeshi wake hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika mji wa Goma, katika juhudi za kuunga mkono serikali ya Kongo Kinshasa kufuatia mikataba ya mataifa ya Afrika Mashariki.
Tuweze kuzungumza, manake kwa wakati mwingi vita haviwezi kuleta amani, na tunazungumzia laini hii ya diplomasia. Kuna mazungumzo ambayo yanaendelea Nairobi, kuna yale mazungumzo ambayo yanaendelea Luanda, Angola. Haya yote kujaribu kuona vipi tunaweza kuyatatua matatizo haya ambayo yameweza kukabili wananchi wetu katika Eastern DRC. Pili, walikubaliana ya kwamba lazima makundi yote ambayo wanabeba bunduki haramu lazima kuziweka chini ili amani iweze kupatikana, ambao ndio tunaita DDR.
Makamu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ahusikaye na operesheni za kijeshi, Jenerali Shiko Tshitambwe akisema jeshi la Kongo litahakikisha linawatwanga waasi wa M23 na kuwatimua katika eneo wanazodhibiti. M23 kwa upande wake ikiomba mazungumzo kuliko mapigano, swala ambalo hadi sasa halijapata jibu, ila rais mstaafu wa Kenya akiomba pande zote kusimamisha mapigano.
Sisi mazungumzo ile tumechoka, hatutaki hiyo majeshi ya Kenya kwa kutuletea hiyo mazungumzo. Kama walikuja sababu ya mazungumzo, waweze kurudi mahali walitokea, warudi Kenya. Na kama walikuja kwa ajili ya kukuja kutusaidia kwa kupigana vita, haya tuende ndani ya vita, tuende kupigana, wasaidie jeshi letu.
Kamanda wa polisi Kivu Kaskazini ameomba wananchi kuwa watulivu kwa sababu jeshi bado linaendelea na sehemu kubwa na kukabiliana na waasi wa M23 na mji wa Goma ukiwa katika usalama.